Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Ni bodi ya 8 tangu kuanzishwa kwa kituo chetu mwaka 1997, lakini ni bodi ya kwanza tangu tulipopitisha sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022. Kwa hiyo yapo ambayo mtayabeba kutoka kwenye bodi 7 zilizopita za kituo hiki, lakini yapo mnayoanza nyinyi nayo, sababu ndio tunaanza sasa utekelezaji wa sheria yetu ya uwekezaji ya mwaka 2022. Nikupongeze mwenyekiti Daktari Binilith Mahenge kwa kuaminiwa na kuteuliwa kwenye nafasi hii na Mheshimiwa Rais wetu. Sikupata tabu pale nilipoambiwa ni mshauri kuhusu wewe, kwa sababu nakufahamu, tumefanya kazi miaka 5 iliyopita ukiwa mkuu wangu wa mkoa wa Dodoma, kwa nafahamu utendaji wako wa kazi, na Mheshimiwa Rais amekuamini kwenye nafasi hii mpya kwa sababu ya weledi wako, uadilifu wako na kujitoa kwako kwa maslahi mapana ya taifa letu. Pongezi nyingi sana sana. Lakini wapongeze sana wajumbe wa bodi kwa kuaminiwa mpaka inafika hatua na Mheshimiwa Waziri anasema huyu huyu huyu, imeshapita michakato nyuma mingi tu juu yenu. Kwa hiyo niwapongezeni sana kwa kuweza kuipita michakato ile yote na hatimaye majina yenu yakafika mezani kwangu miongoni mwa majina mengi, na leo hii nyinyi ni wajumbe wa bodi, ni wakurugenzi wa bodi ndani ya kituo chetu cha uwekezaji Tanzania. Nilizisoma vizuri CV zenu au wasifu wenu, nikazielewa, nikaamini mnaweza kutuondoa hapa tulipo leo, kutupeleka kule ambako ni matamanio ya Watanzania kuhusu uwekezaji ndani ya taifa letu. Ndio maana kuna watafiti kutoka vyuo vikuu, tunao wafanya biashara, lakini tunaye kutoka sekta binafsi ambaye yeye anaweza akaunda mtambo kuanzia mwanzo mpaka ukafika mwisho. Sasa huo ndio uwekezaji. Lazima unapoongea na mwekezaji anayekuja kuwekeza kwenye viwanda, unajua kabisa huyu anapita katika magumu yapi mpaka kufika hapa tulipo. Unapokuwa na uelewa huo, ni rahisi sana sana kuona anafanikiwa kuliko kumwekea vikwazo tena na wewe ambaye ulitakiwa kumwezesha. Kwa wafanyabiashara na wawekezaji wetu wengine mlioko hapa, twendeni tuchape kazi, tusaidiane, tusogeze hatua mbele na tuiandike historia njema yetu sisi tukiwa kama wakurugenzi wa bodi ndani ya kituo chetu cha uwekezaji. Katibu mkuu ulitutoroka, lakini ulitutoroka kwa mema na ukatutorokea humu humu ndani. Kwa hiyo naamini sasa utatuongoza sawa sawa. Tulikuamini kuwa nasi kwenye bodi, lakini Mheshimiwa Rais anasema kati ya hawa wote naomba huyu sasa awe ni mtendaji mkuu wa Wizara ya Uwekezaji. Kwa hiyo nikupongeze sana. Imani ya Mheshimiwa Rais ni kubwa kwako. Imani yetu sisi ndani ya wizara yetu ni kubwa kwako, na imani ya Watanzania ni kubwa kwako. Ifanye kazi yako ukielewa imani hii ni deni kwako. Nenda katende, onyesha mabadiliko ambayo yapo. Siku moja nilipokea ujumbe, lakini nikaongea na mdogo wangu Terry, tulikuwa na kongamano, ilikuwa lile la CFTA. Akaniambia, Mheshimiwa, nimeomba nafasi huko kwenye taasisi zako. Nikamwambia, we tulia tu. Tulia tu, mambo yanakwenda vizuri. Na uzuri, Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, yeye ameamua kurudi kwenye merit. Meritocracy ndiyo itakubeba. Uwezo wako, weledi wako, professionalism yako ndiyo itakubeba na ndiyo iliyombeba kijana wetu Terry. Nikupongeze sana. Hongera sana, matumaini yetu ni makubwa kama Watanzania kwako, ili utuvushe, uondoe ile mikingamo yote ambayo iliyokuwemo huko nyuma.
Tuzibebe fursa zote, wewe ndio utakaye tuondoa hapa tulipo. Nakumbuka huko nyuma, kabla sijaendelea na mengine, niliwahi kuja kwenye kituo hiki cha uwekezaji. Sina uhakika mwenyekiti kama ulikuwepo, lakini niliwahi kuja nikawaambia mimi ninachukia kuona mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji Tanzania anafatana na msururu wa delegation ya Mheshimiwa Rais kwenda kwenye ziara za Mheshimiwa Rais nje ya nchi. Mnakwenda pale mnasikiliza kama mkutano, mkimaliza mnaondoka. Nikamwambia natamani mwache Mheshimiwa Rais aende, aende waziri, aende katibu mkuu, alafu wakisharudi sasa wewe mkurugenzi ondoka, nenda kamfate mmoja mmoja wa wale walioonyesha interest ya kuwekeza Tanzania. Sababu tukifatana kama msururu, mkisharudi hapa yanaishia pale pale, wala hamna lolote ambalo mnaweza kulifanya. Kwa hili Terry, ni jukumu lako la kwanza kama mkurugenzi mtendaji, tuondoe kwenye kutafuta wawekezaji kwenye mikutano. Nenda katafute wawekezaji mmoja mmoja. Chukua wasifu wa mwekezaji na kampuni yake, isome, ielewe, alafu ihusianishe kampuni yake na fursa tulizonazo hapa Tanzania, alafu nenda kamwambia tunayo fursa hii, njoo wekeza nasi. Tutakwenda hatua ndefu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hilo hawezi kufanya peke yake, lazima bodi msaidie. Kwamba sasa tumemuona huyu yuko Ujerumani anaweza kuja kuwekeza hapa, tunamleta. Anakuja kuwekeza kweli, sio anakuja afu anaondoka. Hapana, tumekuwa na utaratibu wanakuja wanaondoka. Naomba tufike mwisho. Walioko hapa ndani ya nchi tuna wawekezaji wazuri sana. Wawekezaji wetu wa ndani ameshawekeza tayari hapa. Mtafute, nenda kaongee naye, mwambie natamani uweke na hapa. Wanaweza wakafanya hivyo kama tutawafikia mwenyekiti kwa staili hiyo. Kwa tuondoke kwenye mikutano mingi, tuende kwenye mwekezaji mmoja mmoja, target searching, nenda watafute, walete, wawekeze nasi ndani ya taifa letu. Nilitamani nianze na hili ninapokupongeza kwa uteuzi huu ambao umeaminiwa na Mheshimiwa Rais kuja kuwatumikia Watanzania kuhakikisha tunapata uwekezaji ule tulio utamani huko nyuma. Ndugu washiriki, amesema mwenyekiti, tayari tumeanza utekelezaji wa sheria iliyopitishwa na bunge letu mwezi Novemba mwaka 2022, sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022. Mheshimiwa Rais alisha saini tayari, ilishatangazwa tayari kwenye gazeti la serikali tangu mwezi wa pili, kwa tuko tayari kwa kufanya kazi. Tunahitimisha kanuni zake ili ziturahisishie utekelezaji wa sheria yetu hii. Amefanya ziara nyingi. Ameandaa filamu ya Royal Tour. Dhamira ilikuwa ni kuwaambia wawekezaji, oneni Tanzania fursa tulizonazo. Ziara zote anazozifanya dhamira yake kubwa ni hiyo. Sisi tunatakiwa kutafsiri ziara zake zote. Tunatakiwa kutafsiri kujitoa kwake kwenda porini kuandaa filamu ile ya Royal Tour. Tunataka tuitafsiri kwenye vitendo. Kipi tufanye? Wamekuja watalii wa kutosha zaidi ya mara mbili waliokuwepo mwaka jana. Leo hii hawana pa kulala, mahoteli yote yamejaa. Ni jukumu letu sisi tulioko kwenye chumba hiki kusema sasa tuna mwekezaji pale. Ndio maana nilitangulia kumwambia Terry, sasa nenda katafute mwekezaji mmoja, mwambie wewe, nimekuona una mahoteli kwenye nchi hii, tunakuomba uje uwekeze kwetu, na vivutio tunavyokupa ni hivi, fursa utakazozipata ni hizi. Huko ndio kutafsiri jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anazozifanya kuvutia wageni kuvutia watalii na kuvutia wawekezaji ndani ya taifa letu. Kwa twendeni tutafsiri kwa vitendo kazi zote alizoanza kuzifanya. Taifa limefunguka. Na kivutio cha kwanza huwa ni miundombinu wezeshi ya uwekezaji. Taifa letu limeunganishwa kwa barabara taifa zima. Taifa letu miaka michache ijayo hapa mbele itaunganishwa kwa reli ya kisasa kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Burundi mpaka DRC. Mkurugenzi mtendaji wakati anaongea hapa ametaja moja ya chanzo cha mapato kilichoongezeka ni ukusanyaji wa pango la ardhi ambayo nyinyi mnakusanya kwa niaba ya Wizara ya Ardhi. Huko nyuma kilikuwepo, sio kwamba hakikuwepo, kilikuwepo, lakini tulikuwa hatukusanyi. Niwapongeze kwa hapa mlikoanzia. Na bado fursa hiyo ni kubwa. Lakini ukikaa hapa leo nikakuuliza mwenyekiti, nikakuuliza katibu mkuu, nikakuuliza mkurugenzi, hivi tuna benki ya ardhi kiasi gani leo? Ukiulizwa tu tuna benki ya ardhi kiasi gani kwa ajili ya kilimo cha ngano, kwa ajili ya kilimo cha alizeti, kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vya saruji, tunayo kiasi gani? Ina hali gani? Iko wapi? Hatuwezi kusema, katibu mkuu, hatuwezi. Mwenyekiti, hatuwezi kusema. Anayetakiwa kuwa na benki ya ardhi ni sisi, Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Mwenyekiti, naomba mwanze na hili. Iko wapi ardhi hiyo? Iko kwenye hali gani? Huwezi kumleta mwekezaji leo unampeleka anakuta kuna wananchi 200, wawekezaji wengine kule wanakotoka hatakiwi kumgusa mwananchi wa pale. Tunatengeneza mfumo upi hata wakikutwa wananchi wawe sehemu ya mradi? Ni sisi tunatakiwa kuja na models mbalimbali na kuishauri serikali. Ndio dhamana tuliyopewa. Iliyopo kwenye bodi hii wapo watafiti, wako wawekezaji, wako wafanyabiashara na wako wataalamu. Kwa pamoja fanyeni tafiti mbalimbali na kuwasilisha mapendekezo yenu wizarani na namna ya kuendeleza mazingira na maeneo mbalimbali ya uwekezaji ndani ya taifa letu. Kwa pamoja tutavuka hatua moja kwenda nyingine. Pili, mmeanza vizuri, mwenyekiti, katibu mkuu, mtendaji wetu mkuu, kituo chetu cha huduma mahala pamoja. Unapokiongelea kituo hiki tumekiongelea sana, lakini kwa wawekezaji hakijaondoa changamoto ya kutoka TIC akaenda BRELA, akaenda TRA, akaenda ardhi, alafu tunasema tuna kituo cha huduma mahala pamoja. Hebu boresheni huduma zinazotolewa kwenye kituo hiki. Akifika hapa apate huduma zake zote, wala hatakiwi kutoa mguu wake mwingine kwenda mbele. Na kwa hili naomba muhitimishe, na nafikiri hii naisema mara ya mwisho, naomba muhitimishe mfumo wa dirisha la pamoja la kuhudumia wawekezaji kielektroniki. Hili litatuondoa kwenye changamoto zilizopo kwenye kituo cha huduma za pamoja, sababu tutakuwa na dirisha ambalo litatuambia jalada la mwekezaji huyu limefika lini kule Wizara ya Ardhi, nani anatakiwa kulihudumia, limefika lini kule Mamlaka ya Mapato Tanzania, nani anatakiwa kulihudumia. Na katibu mkuu, naomba niseme kabisa, dirisha hili tutalizindua tarehe 16 ya mwezi wa 6.